Yes, hello students, and welcome back to Dr. Mlelwa's lecture. Na tunaendelea na vipindi vyetu vya light part 1, na baada ya kusoma zile properties mbalimbali za light, today we are going to proceed with our parts on propagation and transmission of light. So what is the propagation of light? Well, propagation of light refers to the transfer of light from one point. This is a major points. Tunahamisha mwanga kutoka point moja tunaupeleka mwanga sehemu nyingine. Let's say if tukafunga taa, sorry, let's say if tukafunga taa at this point, tukaiweka hapo taa yetu, alafu tukaiwasha na mabetri yetu au na umeme, then tukaanza kutransfer ule mwanga uende ukamulike sehemu fulani ya uwanja kwa ajili ya wachezaji waweze kucheza. So hichi ninachokifanya hapa, hii ndio inaitwa light propagation. Light propagation. So kitu cha msingi hapa cha kuzingatia ni kwamba light propagation, it is very different, it is not equal to light transmission. Light what? Transmission. Transmission. Ndio maana kipengele chetu kinaitwa light propagation and what? And transmission. So let's go and turn back to our parts. So light propagation definition yake ni kwamba it refers to the transfer of light from one point to what? To another part point. Na wakati wa light transmission of light is when light passes through what? A medium. So the difference ambayo iko hapo ni kwamba kwenye propagation we move light from one point to another point. So in propagation, light propagation, utamalizia hiyo propagation hapo, transfer light from one point to another point, another what point. Kuja kwenye upande wa light transfer, refer to the process, to the condition is a, au nasema hivi, it occurs when light passes through a medium. So nadhani mpaka hapo tutakuwa tumepata points kwamba what is the light propagation and what is what light transfer. Napoongelea light transfer ni kile kitendo cha jua, so jua tu, cha mwanga, kile kitendo cha mwanga kufanyeje, kupita kwenye mada. So let's see, let me take here something light over here, sorry. Kile mfano tukaweka medium yetu hapo ya kioo, alafu tukapiga tochi hapa. Ile tochi itatoa mwanga. Kishatoa mwanga, huu mwanga utaenda at this forward points direction. Na hapa tumeweka medium yetu ya glass iko hapa. Hii rays zikifika hapa zitapenya, zitaenda hapa. Au a glass almost it is a transparent material. Au plastic yoyote nyeupe ikapitisha mwanga, au ya njano ikapitisha mwanga. So hichi kitendo cha huu mwanga kupita hapa, this is the light transfer. But kitendo cha kusafirisha mwanga kutoka kwenye hii source kufika hapa, this is the light what? Propagation. So najua hapo tuko pamoja. Ndio sijakuacha mahali. So hizo ni terminology za kwanza, lakini kuna terminology nyingine ambazo tunatakiwa kuzijua. Kuna terminology ambayo inaitwa rays and beam of light. Napoongelea light ni umoja, napoongelea beam of light, this is the wing. Kwa hiyo ray ni kale kamwanga kamoja, this one is the ray of light. So tukisema a beam of light, manake it is a collection. A collection of rays of light is called what? A beam of what? Of light. So line with the arrows are used to indicate, line with the arrows are used to indicate the direction in which the light is what? Is traveling. So tunapoweka direction point hizi, mishale hii ni kwamba tunaonyesha mwanga unasafiri unaenda wapi. Where does the what light propagating to? Maana tuna propagate hiyo light kuelekea wapi? Ndio maana tunaweka mshale kwamba hii tunaitoa at this point, Tunaipeleka on this direction. So ndio maana tunaweka hizo arrows. Kwa hiyo tukichora mwanga huko hivi na mwanga huko hivi, maanake huu unaenda left, huu unaenda wapi? Right. And then hapo tuko pamoja. So kuna difference ways wa hizo. Sasa kuna beam of light. Hivyo beam of light zikiwa zimekaa sawa hivi, this is the parallel beam of light. So lazima hiyo imepinda hata ikinyoka, lakini tu ikakaa parallel. Unapoongelea parallel ni kitu ambacho hakiwezi, yani vitu vikiwa parallel haviwezi kukutana mahali popote, yani vimenyoka distance hiyo ni ukivikuta mahali popote vitakuwa na distance kama hapa ni 2 cm na hapa itakuwa ni 2 cm na hapa ni 2 cm na hapa ni 2 cm kwa urefu wote, hata baada ya kilomita 80 ukija ukivikuta baada ya kilomita 80 utavikuta vina distance hiyo ya 2 2 2 na 2 tena. So that is the parallel beam of light. Chola a beam of light. A beam of light can either be parallel, convergent or divergent. So tumeshaona what is the parallel beam of light, ni kwamba lines zinakuwa hazikutani lakini nenda parallel kwa usawa yani. This one is the convergent beam of light, yani zina converge. Napoongelea kitu kina converge, maana kinatoka kuwa kikubwa kinaenda kuwa kidogo, kina converge, kinakaa hivi. Yaani huku linakuwa starting, kina start huku, kina end huku. Kwa hiyo sasa mtu ameconverge kwenye matokeo, huyu jamaa process yake ya kusoma alikuwa na converge sana yani. Kwa maana alikuwa alianzia labda kutoka form 1 alipata A7, anafika form 4 anaanza kugonga E na D. Kwa sababu jamaa ameconverge huyu. Akatoka kwenye A ambayo ni kubwa akaenda kwenye nini? Kwenye E au D. So akawa anafanya nini? Convergence. So this one is the convergence. So beam of lights zinakuwa zinatokea huku zikiwa zimetawanyika, lakini ndio zinakutana at this what direction. So that is the convergence, and below here it is the divergence beam of light. Diverge maana zina diverge, zinatoka from the smaller points au kwenye ile points ambayo ni nyembamba ndio inatawanyika. Kama tochi ina converge, maana tochi ni ndogo lakini inamulika mwanga, unaenda kuta inamulika li sehemu likubwa, maana inatokea kwenye tochi pale zinaanza kutawanyika, beams of light zinakuwa propagated. So this is the what? The divergence beam of light. Kwa hiyo michoro ichore alafu unaijua. Sasa kuna kitu kimoja hapa kama uko unakiona kwenye picha hapa, this is the ray box. The ray box is a device which contain low voltage lamp used to produce what? Light rays in the laboratory. Ray box is illustrated in the figure below. Hii ray box ni box ambalo linatumika kuproduce zile rays hizi hapa. Kama tukitaka tupate convergence beam of light, tuna show au tuna propagate kwa kutumia nini? Hii ray box. So it is the device, yani ni kifaa ambacho kina contain taa ambayo ni low voltage ambayo inatumika kutengeneza mianga wati kwenye chumba cha maabara. So that is the box. Kwa kama tukitaka kutengeneza parallel beam of light, maana beam of light ikiwa parallel, beam of light ikiwa parallel, sorry, beam of light ikiwa parallel, ngoja nikuonyeshe hapa. Beam of light ikiwa parallel, maana inakuwa hivi. Maana kwa kutoka kwenye source hapa inaenda hivyo hivyo. Maana kama kwenye source hapa, hii source ilikuwa na sentimita 2. Huu mwanga ukienda hadi ukutani ukafika kwenye ukuta, huu mwanga ambao utakuwa umetokea hapa utakuwa nao na sentimita ngapi? 2. Tofauti na ile divergence ya tochi ni kwamba tochi tutaiweka hapa ina sentimita 2 lile kioo chake, alafu ikienda huku itamulika sentimita 100 sentimita. So that is the difference. This one is the parallel and this what is the divergence. Na kwenye convergence ni hivyo hivyo. So nilikuwa nataka nikueleshe kwenye upande wa parallel beam of light. So your ray box is the device which you use to produce beams of light in what? In a laboratories.
Tuje sasa kwenye kipengele chetu, tuendelee kuingia ndani. This is the transmission of light. This is the transmission of light through a medium. Maana yake tunapoongelea hapo, tunapoongelea transmission, there must be the existence of a medium. If there is no medium, there is no light transmission. Kwa sababu tulisema light transmission, it is when light pass through at a medium. Kama kwa kuna medium tu hapa katikati, ndio kumefanyika na nini? Kumefanyika kitendo cha light transmission. If there is no light, there is no light. If there is no medium, no light transmission. The ability of light to travel through a matter au medium varies from substance to what? To another substance. Sasa hichi kitendo cha mwanga kupita, sio kila material inaruhusu nini? Mwanga kupita. Kuna material kama mbao hairuhusu mwanga kupita. So how we can classify those materials? Sema material, when discussing light transmission, material are classified into three what? Categories. The first category called transparent material, translucent material na opaque what? Materials. Ndaenda kuchambua moja moja. What is the transparent materials, translucent material? Hizi notes kitabu vipo konda ku provide tu. Mimi ndaenda direct nikakuchambulie to what is transparent, translucent and opaque materials. Haya, tuanze kazi sasa. Nikiongelea material kwamba hii material ni transparent. Transparent. Yale maelezo yanaweza kuwa ni mengi akakuchanganya. Transparent material are the materials that allows light to pass through. Kwa aina ya material ambayo yanaruhusu mwanga kupenya kama glass, examples, a glass it is what? It is a transparent material. Kioo kile ambacho umeweka dirishani kwenu, achana na vile vioo vyeusi, vile vioo ambavyo vinakuwa vina rangi kama muonekano kama wa maji, na kwa vioo vinaonyesha mtu akiwa nje anaona na ndani anafanyaje? Anaona. In short, vile vioo vya madirishani vyote vile ni nini? Ni transparent materials zile. Kuna kitu kingine inaitwa translucent material. Translucent materials. These are the materials which allow only the part of what? Of light to pass through. The materials that allows only a part of light to pass what? Through. So those are the what? Translucent materials. Sasa tukienda kwenye material aina ya mwisho ni inaitwa opaque materials. Opaque materials. These are the materials which does not allow any part of light to pass through. Ile tulisema translucent zina allow only a part of what? Of light. Yaani sio mwanga wote full. Na tutaenda kuonyesha vizuri ili uweze kunielewa. So opaque materials are the materials that does not allow any part of what? Of light to pass through. To pass what? To pass through. Sasa examples ni wood. Hapa kwenye example ndo ziko nyingi tu. Example wood, some papers are not allowed, papers, plastics, zile colored plastic. Sasa kuna baadhi ya plastic, kuna baadhi zingine ni translucent na kuna baadhi ya plastic ni opaque materials. Na kuna baadhi ya plastic zinaruhusu baadhi ya mwanga kidogo kupenya Na kuna baadhi ya plastic haziruhusu kabisa mwanga kutoka. So that plastic inaweza ikawa either it is on opaque material au plastic pia inaweza ikawa nini, it is a translucent what materials. So let's go and tuangalie sasa transparent materials. Tunaongelea materials za aina hii. Kwa mchoro transparent materials ni huu hapa. Kwa hiyo uchore huo mchoro hapo. This is the transparent material. Beam of light zikija moja kwa moja zinapenya, zinapitiliza kama zilivyo. Maana na unaweza kufanya tu majaribio, ukachukua tochi ukasimama mbele ya kioo kile cheupe ambacho sio cha lenzi, ukapiga tochi. Tochi tu inapenya kama ilivyo na mwanga wake ule ule. Yaani ukitoa kioo na ukiweka kioo hautaona utofauti. So that is the transparent what material. Kwa mfano ni vile vioo vinawekwa kwenye maofisi au vioo vinawekwa kwenye majumba yale au nyumba za nyumbani. Kwa hiyo that are the transparent material. Translucent materials, kuna aina fulani ya vioo ambavyo vyenyewe inakuwa sio transparent ile moja kwa moja. Yaani ukiangalia object ndani hauioni moja kwa moja, vinakuwa vina shape shape vile vioo almost kwa nje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata mwanga ukipita haupenyi moja kwa moja kama ulivyo. Kuna mwanga kidogo ndio unapenya. Au ukiangalia image ndani, ukiangalia kitu cha ndani kama hii picha inavyoonekana hapa, hii picha ya ua ndani huko haiko clear moja kwa moja. So this is what it is, translucent. It only allow a part of light to pass what through, but not enough to make what a defined what image. Kwa hiyo it's not that, hii haiallow kuform a clear image of what of an object. Na mchoro wake wa kifizikia ni huo hapo, ambazo parts za beam of light zikija zinaanza kupindishwa na ile structure ya vile vioo. Kianza light tu ikipinda hivi, manake formation of image itafanyaje? Itapotea. Formation of image itapotea. So that is the translucent material. Sababu tumesha discuss hapa na mimi nakimbia. Opaque materials tulisema haziallow kabisa mwanga kupita. Example ni wood, books, papers, plastics materials. Example at the better example of opaque materials. Maana tukipiga beam of light pale mwanga hauendi sehemu ya pili. Yani tukipima hapa beam of light hapa huku mwanga hauji hata kidogo. So that is what it is, an opaque materials. Mtana na swali nakwambia how opaque material differ from transparent materials. Transparent object completely allow part of light to pass through them, and the object behind the transparent material can be seen clearly. But on opaque materials does not allow part of light, any part does not allow light in all to pass through them, and the object behind the opaque material cannot what be seen. Hatuwezi kuona kitu chochote kilicho behind what the opaque materials. There is something kwenye mwanga huwa hata wenyewe kina kutokea, unakuta unatembea kuna kitu kinaitwa kimvuli. Ndio hii inaitwa shadows, kivuli. Kinatokana na nini? Na mwanga, and the formation of shadow inatokana na nini? Na mwanga. Sasa how mwanga unakuja unatokea? Let me do it in a clear way. Let me do it in a clear way. Tukichukua light source tukaiweka hapo, then tukamchukua mtu tukamsimamisha hapo, tukamweka hapo, mwanga tukau propagate unaenda on this direction. Tukisema arrows na show the direction of what? Of light. Hapa almost kuna kitu kimoja kinaitwa kimvuli kitatokea. Kimvuli kitatokea, chenyewe kitaakisi, sorry. Kitaakisi huku. Yaani kitatengeneza namna nyingine ya mtu. Utanisamehe. Kitatengeneza namna nyingine ya mtu kwa huku chini. Huku kukiwa ni ground. Mwanga utapiga huku utatengeneza namna nyingine ya kimvuli kile dondokea kwa chini. So kwenye mwanga tuweze kusahau kitu kimoja kinaitwa nini? Shadows. Shadow. So shadow, when an object must be that an object here must be an opaque object. This object must be opaque. Must be what? Opaque. Opaque. Hiyo object lazima iwe nini? Hiyo object lazima iwe opaque objects. Ili iweze kufanyaje? Ili iweze Ku satisfy the condition of formation of shadow. Tunaweza tukafanya formation of shadow kwenye transparent materials. On transparent material there is no shadows. Shadow kwenye transparent material hafanyeje? Haipo kabisa. Kwenye translucent itatokea shadow kidogo sana, kidogo sana. Sijui uwezo kwa utaielezeje kwa kuiandika, haipo. Lakini kwenye opaque material there is the complete formation of what? Of shadows. Sasa kwenye shadows hapa, kwanza kuna there are some conditions which are the necessary condition for the formation of what? Of shadows. So this one are the condition necessary for the formation of what? Of shadow. One, there must be a source of what? Of light. Lazima kuwe kuna chanzo cha mwanga, source of light, kama tulivyochora hapa kwenye mchoro. There must be a source of light. This is number one, source of light. Of light. There must be an opaque material right over here. So there must be an opaque object to obstruct the light. And three, there must be an opaque screen where the image will be what? Formed. Ndio maana unaona ukitembea there is a source of light ambayo ni nini? Ni sun kwenye dunia, na jua likikupiga wewe linatengeneza nini? Wewe ni opaque object hii hapa tayari. Source of light ni sun and the opaque screen ni ardhi, ardhi ambapo kimvuli chako kinatengenezea pale. This is the opaque what? Opaque screen. So lazima kuwa kuna condition hivi vitu vitatu, visipo kikimisa hata kimoja, there is no formation of shadows. Now during the formation of shadow there are two things that are formed light over there. Kama unavyoona there is a shadow ambayo ni kama hii. Source of light ikiwa ndogo tunatengeneza shadow kama hii, lakini source of light ikiwa kubwa tunatengeneza shadow aina hii. Ukiangalia hii shadow vizuri, hii shadow hii hapa, ukiangalia vizuri utaiona kwamba ina part mbili. Hiyo shadow ilipo hapo ina part mbili. Maana source of light ni kubwa, object na opaque object ni ndogo, maana lights zinapenya zinaenda hadi pembeni humu. Ndio maana inatokea hicho kitu. Hizo lights zinapenya zinaenda huko pembeni. Sasa zikishaenda hadi pembeni huko, maana hiki hapa chenye kitaform shadow yake hapa, ambayo hii shadow itakuwepo hapa, sababu ile shadow inatokea direct kwenye hiki hapa. Lakini pia kutakuwa kuna shadow ambayo imetokana na hizi obstruction of light ambayo yenyewe itakuwa formed on this outer region. So tukiangalia on the front view tutapata kuna kitu formation ya kitu cha namna hii. Okay, hiki hapa ndo hiki cha katikati hapa, yani ndo hiki hapa, na hiki huku nje huku pembeni ndo huku pembeni huku. So hapo kuna region mbili ambazo nataka nikuonyesha ambazo ndo hii hapa. Hiyo region ya katikati ambayo ni nyeusi T inaitwa umbra, and hiyo object ya pembeni inaitwa nini? Penumbra. So this one it is umbra. Hapo uwe makini hapo. Hiyo ya katikati ndo umbra. Ya pembeni huku inakuwa so transparent, inakuwa yenyewe na darkness fulani hivi. Hii inaitwa penumbra. Penumbra. So what is umbra and what is the penumbra? Umbra is the total shadow, is a total shadow, and the penumbra it is the partial what? Partial shadow. Is the partial what? Shadow. So penumbra is the total partial shadow and the umbra is what? The total au complete shadow au dark shadow. Kwa hiyo that are the terminology ambazo hizi kwenye mtihani huwa wanauliza, so lazima uwe makini nazo. Ndio maana nazielezea hapo, sidhani kwamba tu nimekosa vitu vya kuvielezea. So this is the umbra and this is the penumbra. Watakuwa wanashangaa kwamba what is the penumbra, what is the umbra, what is the difference between umbra and penumbra. So lazima uwe unajua kwamba umbra is the total shadow, whereas penumbra is the partial shadow. So from there, Basi kwenye kipindi kijacho tunaenda kuangalia this formation of eclipse, lunar eclipse and the solar eclipse. Alafu mwisho wa siku tutaenda kuangalia the light propagation na magnification of objects wakati tunaelekea kuimaliza topic yetu ya light. So from there I don't have any extra time. Let meet on the next section. Thank you for watching.